Kwetu sisi ndiyo nyinyi wote mtarejeshwa. Yani wa ilaina turjaun, kwetu sisi mtarejeshwa. Fanujazikum, ili tufanye nini? Tukulipeni. Au fanujazikum biamalikum, tukulipeni katika amali zenu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wakati ile mtihani wa kupewa kheri unao, kuna amali nyingi zitaonekana kama ni dalili kwamba huyu ameupokea mtihani wa kupewa kheri. Na mtu mwenye mtihani wa kupata shari vile vile ataangaliwa matendo yake, anatenda vipi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema sasa mwisho wake yote haya mlikuwa mnacheza duniani hapa, mwisho ilaina, si, la ila ghairina, si kwa asiyekuwa sisi. Fanyeni ushirikina wenu huko, hamtarudia huko kwenye washirikina hao, bali mtafanya nini? Ilaina. Allah anasema kwetu sisi, tena anajifakhiri, ilaina, kwetu sisi, turjaun, ndipo mtarejeshwa. Kuja kufanya nini? Kutembea, kwenda kusalimia? Pana. Linujazikum fi amalikum, ili tukulipeni katika matendo yenu. Ndugu zangu, hiyo ni aya ya mwanzo ambayo imeambatana na aya tuliyotanguliza katika sehemu ya kwanza ya mazungumzo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bidhikri rrahmani hum kafirun. Allah anasema hivi, wa idha ra'aka, sharti hilo, wa idha ra'aka, ai nani watakapokuona, wa idha ra'aka, na pale wanapokuona wewe. Nani hao? Ni wale makafiri almustahziina, wanayemfanyia mtume yani nini shere, wanamcheza shere mtume, wanamfanyia maskhara, make ndo shere. Yani jambo lako wewe unalifanya afu mtu analidogesha dogesha vile, analifanya kama la kipuuzi puuzi vile, ili apate nguvu ya kuamini yale anayofikiria yeye. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapowasomea mtume Qur'ani hii na mafundisho yake, kuna genge la watu makafiri mushirikina wa Maka wakati ule walikuwa nani? Walikuwa ni almustahziun. Kazi yao ni kufanya shere, yani wanafanya dharau kwa maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema. Sasa Allah anatuhadithia, wa idha raaka, na watakapokuona, wanapokuona hao watu, watu gani? Alladhina kafaru, hawa waliokufuru. Makafiri wanayetajwa hapa imekusudiwa ni wale makafiri ambao waliokuwa wakimfanyia shere Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili haliingii kwa wale tu, wale ndio walikuwepo wakati ule na walikuwa wakimcheza shere Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuona pale. Leo watu wanamcheza shere Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi? Kwa sababu maneno na mafundisho yake Mtume yanazungumzwa, maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoleta Mtume sallama yanazungumzwa, watu wanasikiliza, anaingia hapa anatoka hapa, na wengine husema hasa kwamba kunapoteza muda tu bana, nani amekwenda huko akhera akarudi akakwambia kwamba kuko hivi kuko hivi, nani? Ni mchezo tu, watu wanakwenda wanarudi. Ndio watu leo wanafanya hivyo ili mradi wajiliwaze, ili waweze kuzikataa au kuyakataa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hao mustaziina minal mushrikin wanapokuona we Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafanya nini? In yattakhidhunaka illa huzwa, in yattakhidhunaka illa huzwa, hakuna wanachokufanyia wewe illa huzwa, isipokuwa ni shere tu. Ndio maana tumefasiri ile alladhina kafaru, tumesema wale wanaocheza shere, kutokana na ushahidi wa aya mbele ya hii aya hii mbele, anasema in yattakhidhunaka illa huzwa, hakuna wanachokufanyia illa huzwa, isipokuwa ni shere tu, ni maskhara. Ndio kasema kwamba alkafaru alladhina kafaru ni wale almustahziin. Alafu anasema ahadha alladhi, hivi huyu ndiye ambaye yadhkuru alihatakum. Hapa yadhkuru alihatakum maana yake sio anawataja, wana maana ya yasubu, yasubu yani anawatukana. Qur'an inasema, wao wanasema ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, katika lugha ya kawaida kwamba hivi huyu ndiyo anayewataja miungu yenu. Anayewataja kwa vipi? Kwa wao wanasema kwamba anatukana miungu yao au Yusafihu ahlamahum, anawaona wapuuzi wale watukufu wao au wenye akili wao, huyu anaona kama ni wapumbavu. Sasa hapo wanapomwona mtume wanasema hivyo. Angalia ndugu zangu, daima mtu yoyote ambaye ni mtu mbaya anataka adogeshe jambo lako, huwa anatafuta lugha ambazo ni nyepesi za kuweza kulainisha watu wamwelewe. Sasa Mtume sallama, toka lini mtume akatukana hayo masanamu yao? Kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawatahadharisha kwamba jamani, hayo ni masanamu, mnachofanya ni ushirikina, hayana uwezo wa aina yoyote. Mwenye uwezo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ninyi acheni kuyaabudu hayo, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna tusi hapo? Kuna tusi hapo? Hakuna tusi. Lakini angalia wao sasa, ili wapate nguvu wanavyowaambia wenzao. Sasa mnamuona yule, si tulikwambia mnamuona yule, huyu ndio yule ambaye yadhkuru alihatakum, yani yasubu alihatakum, yani anatukana miungu yenu. Sasa mtu yeyote wa kawaida, mtu wa kawaida unapomwambia namna hiyo unafanya nini? Unaamsha hisia zake. Maana wewe unasema ndio mtu mtukufu mtukufu pale mahala, unaheshima, kauli yako inasikiwa, sio maana yake hivyo? Wewe ndio unaosema kuambia wale watu wa kawaida wa mitaani tu wale, jamani, mnaona sisi wazee tunaona mambo, tunafuatilia mambo. Kama mlikuwa hamjui, huyu bwana ndio anayetukana miungu yenu. Sasa unaposema mtu anayetukana, anadhalilisha, tayari unaamsha hisia kwa nani? Kwa hawa watu wa kawaida, wamchukie sana huyo mtu. Wao hawajui kufafanua, wanachojua ni kusikiza wewe mkubwa umesema nini. Sasa hili ndio leo inapatikana hili. Mara nyingi sana watu wa kawaida huwa wanaamshwa hisia bila kujua, bila kuwa na ufahamu. Aya za Qur'ani zinatupa mfano mingi sana. Hata leo nyinyi mtaona hapa leo mnashuhudia mengi sana. Mtu anaweza akaja akajazwa upepo, tunasema bana kuna hivi na hivi na hivi, akatoka akafanya jambo kubwa kweli kweli, lakini baadaye ukikaa ukamuuliza, wewe unafanya hivyo hivi, una hakika gani hilo unalifanya? Bana mimi nimesikia bana anasema bana, nimesikia wanasema hata fulani kasema bana. Lakini kumbe wewe umesikia tu, maana ulikuwa unafanya nini? Unapandikizwa tu jambo katika akili unafanya. Sasa hii ni hatari kweli kweli. Watu ambao wenye nafasi zao watumie vizuri maneno yao kuyasema, usije ukachonganisha watu ikaja kwa baya. Sasa hawa makafiri walichokifanya, walikuwa wanawaambia wale watu wa kawaida wa mitaani kwamba huyu Muhammad sallama ndiye anayetukana miungu yenu, ili kuamsha hisia zao lipatikane kundi kubwa sana la kumpinga Muhammad na kupinga Uislamu na kupinga dini ya Mwenyezi Mungu, dini iliyokuwa ni ya kweli. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahum, na wao, wahum, hali ya kuwa wao, bidhikri rahmani hum kafirun. Unaona, bidhikri rahman, kwa kumtaja Allah arrahman, Allah anayeumba, hum ghafilun, yani wao hum kafirun, wao wanapinga. Allah amelinganisha wao wanaabudu masanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaeleza kwa ustaarabu ubaya wanaofanya na hatari yake huko mbele. Hivi vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, anawaambia hivyo. Tena anawaambia vizuri kwa adabu. Wao wanambadilisha maneno Mtume, wanawatangazia watu kwamba Mtume anatukana miungu yao. Tuko pamoja hapo? Sasa Mwenyezi Mungu anasema mimi wanachekesha, wahum bidhikri rahmani hum kafirun, lakini wao katika kumtaja Ar-Rahman. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia Ar-Rahman kwa kumtaja Ar-Rahman? Kwa sababu Ar-Rahman ni sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo inafanya kazi hapa duniani kwa faida ya kiumbe yoyote yule. Tuko sawa sawa jamani? Ar-Rahimu ni sifa ya Mwenyezi Mungu, lakini inafanya kazi kwa viumbe maalum. Wale watu wema ndio wanafaidika na sifa ya Ar-Rahimu. Lakini Ar-Rahman ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Wewe unamkufuru Mwenyezi Mungu, unamtukana Mwenyezi Mungu, Allah anakupa riziki. Wewe unafanya maasi, Allah anakupa riziki. Wewe nyoka anakaa na kuvizia kugonge, Allah anampa riziki na yeye akule, kama ukizubaa anakula, ni riziki yake yule. Hiyo ni Ar-Rahman, kwa sababu kaumbwa kiumbe na kiumbe anataka naye ale ashibe. Sasa wewe ukikatiza pale chatu atakula. Kwa nini anakula? Kapata riziki chatu pale.
Riziki yenyewe imekula wewe, ndiyo ile Arrahman, sababu Mwenyezi Mungu anamruzuku yoyote aliyomleta duniani hapa, awe ni mbwa, awe nani, mwanadamu, awe kafiri, maasi, wote wanaruzukiwa na Rahman. Sasa Allah anasema wahum bidhikri Rahman, na hao watu kwa kumkumbuka Arrahman, huyu Mola ambaye anayewapa neema watu wote bila kuchagua hapa, pamoja wanamtukana kadhalika, hum kafiruna, wao wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, halafu wanaleta upuuzi. Allah anasema khuliqal insanu min ajal, aya inayofuatia khuliqal insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa kwa pupa. Khuliqal insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa kutokana na pupa. Vipi mwanadamu ameumbwa kutokana na pupa? Ajal, pupa ni pupa, haraka haraka, papara papara, anakurupuka kurupuka, ndio mwanadamu alivyo asili yake. Ni vipi? Wanasema wanawazuoni, jengo, jengeo, binia, yani binia ni jengo, ili jengo, umbile la mwanadamu alivyoumbwa limekaa katika sura ya pupa pupa. Mwanadamu yani anapupa pupa katika mambo, huwa ana haraka haraka kuyajua mambo. Haya ni maumbile ya mwanadamu alivyoumbwa. Lakini vile vile wanasema khilqatuhu, lile umbile la jengo la mwanadamu, au khilqatuhu ndio umbile lake, yani maumbile yake, tabia ya mwanadamu yuko hivyo. Mwenyezi Mungu ameumba kutokana na pupa. Na tumesema kwa pupa kiubinadamu, hiyo ndio asili ya binadamu. Ima inawezekana ni kutokana na asili ya Adam, yani al-insan hapa anakusudiwa Adam baba yetu, basi maana iko pale pale pupa. Kuna jambo tutalizungumza hapo. Ama tukisema tabia ya mwanadamu kama mwanadamu yoyote vile, yote maana inakubalika. Vipi?